550 kwa ajili ya ujenzi wa vituo vya afya vya Ikondo na Kitiwa, shilingi milioni 150 kwa ajili ya ukamilishaji wa zahanati tatu za Ihang'ana, Maduma na Lialalo, na shilingi milioni 800 kwa ajili ya ujenzi na ukarabati wa miundombinu ya hospitali ya halmashauri ya wilaya ya Njombe. Asante Mheshimiwa Mwenyekiti.
Mheshimiwa Nyamoga.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Naibu Spika. Ninayo maswali mawili ya nyongeza. Mwaka 2021 Waziri wa TAMISEMI aliahidi kujenga kituo cha afya katika kata ya Ikuna. Je, serikali ni lini itatimiza ahadi hiyo? Swali la kwanza. Swali la pili, katika wilaya ya Kilolo kata ya Ukumbi wananchi wamejenga jengo la kituo cha afya kwa nguvu zao wenyewe na OPD imekamilika. Je, serikali iko tayari kuelekeza fedha zilizotengwa kwa ajili ya ujenzi wa vituo vya afya katika kata ya Ukumbi ili majengo yale ya vituo vya afya yaweze kukamilika? Asante sana.
Mheshimiwa Waziri.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI, naomba kujibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Nyamoga, mbunge wa Kilolo, kwa niaba ya Mheshimiwa Enos Swalle, mbunge wa Lupembe, kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, ni kweli serikali tunatambua tuna commitment ya kupeleka fedha kujenga kituo cha afya cha kata ya Ikuna, na Mheshimiwa mbunge wa Lupembe Mheshimiwa Edwin Swalle amekuwa akifuatilia mara kwa mara kwa bidii sana kuhusiana na miradi ya maendeleo kwa ujumla, lakini kituo cha afya cha Ikuna. Nimhakikishie kwamba serikali tayari tunatafuta fedha kwa ajili ya kwenda kujenga kituo cha afya Ikuna. Lakini kuhusiana na kituo cha afya cha Kilolo ambacho wananchi wamejenga, niwapongeze sana wananchi wa Kilolo kwa kutoa nguvu zao, na niwahakikishie kwamba serikali imeweka mpango wa kuchangia nguvu za wananchi kukamilisha ujenzi wa vituo vya afya na tutafanya hivyo. Asante.
Mheshimiwa nani? Mheshimiwa nani? Wewe hapa. Hasunga.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika. Kwa kuwa wananchi wa kata ya Ihanda na Msia wametenga maeneo na wametayarisha matofali na mawe kwa ajili ya vituo vya afya, je, upi mkakati wa serikali katika kuwaunga wananchi hao kuhakikisha vituo vya afya hivyo vinajengwa?
Mheshimiwa Waziri.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI, naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Hasunga, mbunge wa jimbo la Vwawa, kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, serikali imeweka mpango kwa mwaka ujao wa fedha wa kukamilisha vituo vya afya, zahanati na hospitali za halmashauri, lakini kununua vifaa tiba kwa ajili ya kuhakikisha vituo vile vinaanza kutoa huduma, na baada ya hapo sasa tutaendelea na ukamilishaji wa vituo vya afya vikiwemo vituo vya afya vya jimbo la Vwawa. Asante.
Mheshimiwa Dr. Kimei.
Mheshimiwa Naibu Spika, swali dogo. Je, ni lini serikali itaanza ukarabati wa kituo cha afya cha Mwika kwa kuongeza jengo la wodi ya watoto pamoja na jengo la upasuaji?
Mheshimiwa Waziri.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI, naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Dr. Charles Kimei, mbunge wa jimbo la Vunjo, kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, Mheshimiwa Kimei amefuatilia sana suala la ukarabati wa kituo cha afya cha Mwika, na sisi Ofisi ya Rais TAMISEMI tulishamhakikishia kwamba tunatafuta fedha kwa ajili ya kujenga wodi ya watoto, wodi ya upasuaji, lakini pamoja na ukarabati wa kituo kile, na tutafanya hivyo. Asante Mheshimiwa Naibu Spika.
Mheshimiwa Getere.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika. Nikutaka kujua kwa kituo cha afya Hunyari tulikipelekea milioni 250 wajenge, na baada ya hapo wataongeza milioni 250 kukimalizia. Wananchi wamejitahidi kwa kupitia na serikali kwa halmashauri ya Bunda, wako katika hatua nzuri. Ni lini sasa hela ya pili itaenda milioni 250 ili wamalizie kituo chao?
Mheshimiwa Waziri.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI, naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Getere, mbunge wa jimbo la Bunda, kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, ni kweli kwamba tulipeleka milioni 250 na kazi ya ujenzi wa kituo cha afya inakwenda vizuri, lakini masharti ni kwamba baada ya kukamilisha ujenzi wa milioni 250 ndipo milioni 250 na nyingine zingapelekwa. Kwa hiyo nimhakikishie kwamba tutapeleka mara baada ya kukamilisha matumizi ya milioni 250 ya kwanza. Asante.
Mheshimiwa Chumi.
Mheshimiwa Naibu Spika, nashukuru kwa kunipa nafasi. Hospitali ya mji wa Mafinga Inahudumia zaidi ya halmashauri tano na pia iko kando kando ya barabara kuu ya kwenda Zambia mpaka South Africa. Kutokana na sababu hiyo imekuwa na msongamano mkubwa sana wa wagonjwa katika kutoa huduma. Je, serikali iko tayari kupitia basket fund kuongeza bajeti katika hospitali hii ya Mafinga ambayo inahudumia halmashauri zaidi ya tano?
Mheshimiwa Waziri.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI, naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Cosato Chumi, mbunge wa jimbo la Mafinga mjini kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, ni kweli kwamba hospitali ya mji wa Mafinga iko barabarani, inahudumia wananchi wengi kutoka pia kwenye kata na halmashauri za jirani, na utaratibu wa fedha za basket fund utaendelea kutolewa kulingana na population iliyopo ndani ya halmashauri husika, na ndivyo kinachofanyika. Na ni jambo la msingi nimhakikishie Mheshimiwa mbunge kwamba hivi sasa serikali hii ya awamu ya sita inaongozwa na Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan inajenga vituo vya afya katika kata zote za kimkakati na hospitali za halmashauri katika halmashauri ambazo hazina hospitali. Kwa hiyo automatically tutapunguza wagonjwa ambao wengi wanakwenda hospitali ya mji wa Mafinga. Asante.